Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtetu tumekutana kwenye zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa, lakini vile vile timu Zari the Boss Lady. Ni vita nzito kweli kweli, vita ambayo inaendelea kwa sasa ni vita ambayo ni ya maji maji. Lakini ukimwangalia huyu shabiki ambaye ni shabiki ameweza kucomment akimsifia Hamisa Mobetto kwamba kuna kundi la watu kubwa sana ambao linapambana kuweza kuhakikisha wanamshusha mwanadada Hamisa Mobetto. Yaani wanapambana kuhakikisha Hamisa hasikiki, Hamisa anakuwa chini siku zote. Lakini ni kwamba Hamisa wanashindwa kumshusha ni kwa sababu ni mtu ambaye kajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Unajua watu wengi pia wanasema kwamba hivi Hamisa kulingana na matashtiti ambayo kapitia toka kipindi hicho na Diamond, mara kutukana na kina Mama Dangote, mara kupigwa, mara kufanya nini, wanadai kwamba kama angekuwa ni mtu wa kushuka basi angekuwa ameshashuka na angekuwa ameshapotea kwenye njia, lakini kwa sababu Mungu yupo naye, Mwenyezi Mungu anampambania kila siku, kila itwayo leo Hamisa anaendelea kuinuka, biashara yake inaendelea kuinuka, lakini vile vile mwenyewe anazidi kuwa mkubwa tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo watu wasema kwamba hayo yote ni kwa sababu yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anampigania sana. Huyu hapa anaitwa Zari Bochidi _02. Amekuja akasema kwamba, amekuja comment na kwa kusema kwamba siku zote huwa anawaambia timu Zari, siku zote huwa anawaambia timu Zari hawawezi kumshusha Hamisa. Hawawezi kumshusha Hamisa kwa sababu Hamisa ni mtu mwenye nguvu tayari. Ni mtu mwenye nguvu zaidi. Kuna watu ambao wamejaribu kumshusha lakini hajawahi kufanikiwa kumshusha hata siku moja, kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye analindwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana wanashindwa kumshusha. Kwa manake mtafanya kila kitu, mtamtukana, mtamdhalilisha, mtamfedhesha, lakini huyu hapa shabiki anasema kwamba hamtofanikiwa kwa sababu nguvu alionayo mwanadada Hamisa Mobetto ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini timu Zari bana wao wakaja hapa baada kuona kuna shabiki amejitokeza hapa na anamdefense, anamtetea mwanadada Hamisa Mobetto, wakaja hapa kwa makasiriko ya hatari kwelikweli. Kwa hasira za, unajua watu ambao hawatakagi kumuona mtu anamzungumzia Hamisa kwa mazuri, wala kusikia au kuona mtu anamzungumzia Zari kwa mabaya. Hawa ndo team Zari the Boss Lady. Huyu hapa kaja akasema kwamba analindwa na Mungu gani? Analindwa na Mungu gani? Pelekeni kwanza Billnass Junior huku kwa babake mbuzi nyie, acheni ujinga. Kama analindwa na Mungu kivyake, sasa mpelekeni kwanza Nasibu Junior. Mpelekeni kwanza Nasibu Junior, alafu ndo mje muongee na sisi mbuzi wakubwa. Lakini hapa anasema kwamba nani anataka kumshusha Hamisa Mobetto? Nani anataka kumshusha Hamisa Mobetto wakati tayari yupo chini? Yaani yeye tayari kashashushwa, na kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anataka kumshusha Hamisa kwa sababu tayari ameshashushwa, hana njia yoyote, hana mbinu yoyote, tayari yuko down kitambo. Wasa kwamba akaenda kusema kwamba toka lini huyu Hamisa Mobetto ashakuwa juu mpaka tuseme kwamba kuna watu wanataka kumshusha chini? Toka lini Hamisa yuko juu hata siku na moja, na useme eti leo tunataka kumshusha chini? Hamisa hajawahi kuwa juu hata siku na moja. Na nyie timu makasiriko, pelekeni huko udangaji wenu na umalaya. Wese kwamba asante, tunashukuru sana kwa sababu umetoa jibu zuri sana. Hamisa hajawahi kuwa juu halafu eti tunamshusha kwa njia gani? Kwa mfano hajawahi kupanda juu halafu tunamshusha kwa kigezo kipi? Hadi useme eti Hamisa tunamshusha. Wese kwamba this is people, hawa watu wanaota kwa kweli. This is people. This is people. Wase kwamba kwa hiyo yeye ndio analindwa na Mungu peke yake, lakini hao anawafanyia ushenzi hawalindwi na Mungu. Mungu huyo huyo. Jamani, hakuna mtu ambaye shawahi kufikiria kumshusha Hamisa chini, kwa sababu hata hapo juu penyewe hajawahi kuwepo. Asema alitandika kitanda mwenyewe na muda wa kukilalia umeshafika, acha pambane. Acha pambane, atajua hajui. Wasi kwamba Alijaribu ye kumshusha Zari chini, lakini hakufanikiwa chochote, na timu yake ambayo iko desperate. Timu nzima inamwandama Zari, lakini Zari amewachia mwanaume wao na bado mpaka sasa hivi wanaendelea kuweseka. Wanatamani Zari tena awe karibu nao, ila Zari kashaamua kuacha na hataki kujibizana na wapumbafu wajinga tu wasiokuwa na wasiojielewa. Zari ka move on na yupo na mpenzi wake mpya. Wenye wivu endeleeni na wivu wenu. Wasema Hamisa tayari yuko chini ndugu yangu. Hatumshushi Hamisa kwa sababu tayari yupo chini. Hajawahi kwanza kuwa juu, hajawahi kuwa mtu mwenye nguvu. Ni wapumbafu wachache ambao wanahisi kwamba Hamisa yupo juu na kuna watu wetu wanataka kumshusha. Wamshushe kwa kipi? Utasubiri sana. Yule tayari kashaga shushwa kitambo sana na hali yake ni mbaya mno. Tukwambie tu. Wasema ana nguvu ipi Hamisa mpaka ashushwe chini? Hamisa ana kitu gani cha ziada mpaka unasema kwamba eti watu wanapambana kumshusha chini? Hana kitu chochote, hana vigezo vya kushushwa Hamisa Mobetto. Aendelee kujipambania maisha yake, na sisi hatuna shida naye kabisa. Mambo ni moto kweli kweli. Basi kwamba shake my head, Hamisa eti kuna watu wanapambana kumshusha. Kwani ulisikia Hamisa ana kitu gani ambacho ni bora? Ana vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka watu waanze watamani kumshusha? Hajawahi kuwa juu na hatuwezi kupambana na mtu ambaye kashafeli maisha. Kwa hiyo yeye kwamba yeye ndo alipambana kumshusha Zari lakini hakufanikiwa pia. Licha ya kupambana kwa miaka kadhaa akijaribu kumshusha Zari lakini hakufanikiwa kumshusha Zari. Kwa hiyo wao hawawezi kupoteza muda wao kuanza kumzungumzia Hamisa, mtu ambaye tayari ashafeli, mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Kwao hicho kitu hawawezi kukifanya. Kwa hiyo wanamwambia kwamba acha makasiriko, acheni kuzungumza vitu ambavyo hamna uhakika navyo na wala sisi hatufikirii kuvifanya. Wasema kwamba kwa hiyo wanahisi sisi tunaweza kukaa na kuanza kuzungumzia tukaanza kuzungumzia makolo kama hawa. Tumzungumzie Hamisa kwa kipi? Tuzungumzie Hamisa kwa lipi? Jamani, hamtoweza kufanikiwa hata siku na moja. Sisi ndo team Zari, timu ambayo haijawahi kufeli na siku zote hatuishi maisha fake kama nyie. Team Pugi, team Pugi manake timu Hamisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akiblessed. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless.